Basi familia yoyote inapozungumziwa kuwa inakuwa, ukuaji wake huwa unaonekana kwa namna mbalimbali. Ukuaji ambao ni wa uwazi ni wa watoto kuongezeka. Wanazaliwa, familia inaongezeka. Zaidi ya wawili wale baba na mama, basi watoto wanaongezeka hatua kwa hatua. Lakini tukichukua hili katika mtazamo wa maisha ya jumuiya au shirika ya kitawa, ukuaji pia unajionyesha kwa jinsi ambavyo wanajiunga wapya ambao wanafuata yale maisha ya shirika hatua kwa hatua. Lakini pia sio kujiunga tu na kuishia kwenye zile hatua, pia wanajifunga kwa nadhiri. Kwa hiyo leo tunaungana na shirika hili ambalo limejaliwa na Mwenyezi Mungu zawadi ya miito. Wengine wanaanza wanapokelewa, wengine wamesogea mbele, na kuna ambao pia wanaweka nadhiri, kuna wengine wanategemewa kufanya jubilei. Hii ni baraka kwa shirika na kwa kanisa. Tumshukuru Mungu. Kwa leo tunaungana na shirika hasa kwa ajili ya hao wenzetu ambao wamejaliwa zawadi ya imani na wito wa utawa na ambao sasa wanaweka nadhiri za kwanza. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nia yao hii ya hiari ya kujitoa kwa ajili ya Kristo na kanisa, tunawaombea ili wadumu katika wito, ili waweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, baraka zinazohusiana na aina ya maisha ambayo wanapokea, ili na wao wenyewe wawe baraka kwa shirika na baraka kwa kanisa, baraka kwa watu wote kwa maisha yao ya wakfu au kwa kupitia maisha yao ya utawa. Tuombee pia na miito, tuombee miito si kwa ajili ya shirika hili, lakini pia kwa ajili ya mashirika mengine, ili kanisa pia liendelee kufaidi maisha ya sala au utume wa sala wa hao, majitoleo yao, lakini pia kutakatifuzwa, ulimwengu kutakatifuzwa kutokana na maisha na utume wao. Kwa vile ni nadhiri za kwanza, leo ningefikiri inafaa kuzungumzia juu ya maisha yenyewe ambayo hawa wanayachagua na kwa nini wanayachagua. Haya maisha yenyewe yana tofauti gani na maisha mengine? Wengine wanaweza kuwa wanafahamu hayo, kwao itakuwa ni jambo la kukaza tu maarifa, lakini kwa wengine labda ni jambo jipya pia. Ni vizuri kufahamu nini maisha ya wakfu au kujitoa kwa ajili ya Kristo na kanisa. Kwa ujumla ni kujitenga kwa hiari kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Najitenga, lakini suala la imani likitangulia. Ni maisha ya sadaka na majitoleo ambayo yana malengo ya kuelekea utakatifu, yanaunganishwa na kuthibitishwa na nadhiri. Na nadhiri hizi zinapokelewa katika shirika na katika kanisa, na ni kwa ajili ya ushuhuda wa wazi ule wa hadhara wa maisha ambayo mtu anayapokea. Maisha haya ya wakfu ama ya mashirika haya, maisha yenyewe ni ya aina tofauti, yana aina zake na hasa aina tatu. Kuna mashirika ya kitawa, kuna mashirika ya kawaida inaitwa sekula, Lakini kuna jumuiya za maisha ya kitume. Kuhusu mashirika ya kitawa, naweza kusema haya ni yale mashirika yenye uwakfu maalum, na uwakfu huo ni kwa Mungu na ni kwa kukiri hadharani mashauri makuu ya Injili. Yana karama maalum. Karama hizo ndio zinawafanya wawe tofauti na wengine, na pia hata roho ambayo wanaishi na kuzingatia inawafanya waonekane tofauti na wengine. Kwa mfano kama hawa wao wanasema kwa kweli wanalenga kuishi kati ya watu wa leo, waweze kushiriki maisha ya watu, furaha wakati wa mahangaiko, katika matumaini na kadhalika. Kwa hiyo mashirika yanakuwa na roho ya pekee au msimamo fulani wa maisha ambayo ni ya pamoja. Sheria ya kanisa pia inafafanua hili vizuri. Mashirika ya kitawa. Mashirika ya kawaida yepi? Haya ni yale ambayo hayana maisha ya pamoja. Kuna ambao kwa kweli wanatambuliwa hivyo tawa, lakini maisha yao sio ya pamoja. Haya ni yale ambayo hayana maisha ya pamoja wala hawana nadhiri za hadharani. Wanajitenga na dunia kimwili kwa kuishi uwafu kwa namna ya kawaida kabisa ya maisha. Pengine kila mmoja anaweza kuishi kwa namna yake, lakini wanakutana na wana mwongozo ambao unawaongoza. Kwa hiyo kwa ujumla hawa karama yao ni kuishi kikawaida maisha ya wakfu. Wanaishi usafi kama walei kati ya watu. Na tunao hawa pia katika jimbo letu na katika kanisa. Na kundi la tatu ni jumuiya ya maisha ya kitume. Hizi huishi maisha ya jumuiya wakiwa na lengo moja la kitume. Na wengi wao wanakiri pia mashauri makuu ya Injili. Manake haya yanawapa nguvu, yanawaimarisha namna ya kuthibitisha kule kujifunga, kujitoa kwa kanisa. Lakini utume swala la msingi katika safari yao, maisha yao. Kama ambavyo maisha ya ndoa pamoja na maisha mengine ni taasisi, maisha ya wakfu pia ni taasisi. Naweza kuzungumzia ndoa, tunasema ndoa ni taasisi, ina nguzo zake na yale ambayo ni mwongozo wa jumla na ya kipekee ya familia moja moja, lakini ina muundo wake ambao ni wa taasisi. Lakini maisha ya wakfu pia ni taasisi. Hii ni taasisi kwa sababu waamini wake huishi mfumo ambao una mtindo wa pekee au una maisha ya pekee wakimfuata Kristo kwa karibu. Hii namna inayowaweka pamoja kwa ibada, kwa sala na vile vile namna ya kuishi haya mashauri ya Injili kwa namna inayofanana, hata kukiwa na karama tofauti tofauti, namna hiyo inawafanya wajulikane kama taasisi. Kwa hiyo wanaishi kwa kumfuata Kristo kwa karibu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili wajitoe vizuri. Ujitoe wenyewe kwa hiari bila kujibakiza kwa Mungu. Maisha haya ya wakfu haya na yenyewe pia yana makundi. Huu mfumo ambao tunaoita taasisi una makundi yake, na makundi yenyewe pia ni matatu. Kundi la kwanza ni maisha ya kimonaki. Yaani mnafahamu wa monaki hawa au haya maisha yanakazia zaidi maisha ya ndani. Nadhiri zinamtukuza Mungu. Hii ni namna nzuri zaidi ya kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa maisha, lakini vile vile Kwa yale ambayo tunajifunga ya kuachana na mengine mengi yanayohusiana na dunia. Katika somo la pili tumesikia mtu anaamua kama Kristo, Mtume Paulo anaposema kwamba kwa jinsi ambavyo nimempenda Kristo, yale mengine naona hayana maana. Nimemjua Kristo na kupenda hayana maana, na hesabu kama maana. Kwa hiyo yale ya dunia, yawe mali yawe tamaa, hayo anayaweka kando. Na hivi ndivyo ilivyo na inavyopaswa. Hivyo kuna msisitizo alioweka mwishoni kwamba sio kwamba nimefika, sio kwamba ni mkamilifu. Kwa hiyo si kwamba hawa wamefika, hata wale walioweka nadhiri za daima sio kwamba wamekamilika, bado wanahitaji bidii. Kama Paulo alivyosema, sio kwamba nimekwisha fika, bali ninapiga mbio ili nipate tuzo. Kwa hiyo wanangu, ninyi binti zangu mtakaoweka nadhiri, msiridhike kusema kwamba sasa tumefika. Ninajua mnatamani bado kuna nadhiri za daima mbele, kwa sababu hii ni hatua kuelekea kule. Japo hatua hii pia sio ya kujaribu kwamba nione hizi nadhiri za kwanza, hebu naweza weza au vipi, alafu baadaye nifikirie kuweka za. Hakuna kujaribu, kitumbukia mnatumbukia jumla. Mnajitayarisha kwa ajili ya wakati wote ni kuendelea kujiimarisha kwa maisha ya milele, ya nadhiri za milele. Kwa hiyo maneno haya yatusaidie kwamba bado tunapiga mbio ili tupate tuzo utakatifu. Kwa hiyo tuwasindikize vizuri kwa sala, tuwasindikize kwa ushauri, tuwatie moyo ili wafurahi daima, maisha yao yawe ya furaha, wafurahi, wawe wa kuimba wimbo wa furaha kama ambavyo somo la kwanza limetuambia. Naomba tuimbe. Nitafurahi.